Enda madaktari wakuu unawajua, hospitali kubwa zote unazijua, hakuna mahali ambapo haujaenda. Kama msaada umeomba kila mahali, lakini tatizo lako bado liko pale pale. Nakukumbusha kuna mahali bado hujafika, ambapo ndiko kuna msaada wako. Imejulikana sasa Mungu anajibu, kwamba Mungu anajibu. Muombe Mungu wako leo. Imejulikana sasa kwamba Mungu anatenda, kwamba Mungu anatenda. Hata sisi tukiomba maombi yetu, tena atatutendea, tena anatenda makuu. Maombi yako atajibu, anajibu maombi. Tulipo kwa Mungu wetu. Omba, omba, omba ndugu, omba, omba ndugu, maisha yako ni magumu, omba bila kuchoka. Asante Yesu.
Karibu sana, karibuni watumishi wa Mungu, mumtukuze Mungu aliye hai.
Tunayo sababu ya kumbariki Bwana, na kwa kuwa muda huu jioni hii Mungu ametupa neema, hali ya hewa nzuri. Shukrani ziende za kipekee sana kwa timu ya baba yetu na mwinjilisti wetu kutoka pale Dar es Salaam, Majumba Sita. Haleluya! Makutano haya chukua. Na wakati huu bila kuchelewesha, yupo mwangalizi. Karibu mzee. Mungu akubariki sana. Asante sana. Mungu akubariki.
Hebu tumpigie Yesu makofi mengi. Wakati ukiwa umesimama, hebu chukua Biblia yako, fungua kitabu cha mwisho kabisa, sura ya 3 kutoka mwisho, sura ya 20, kitabu cha unabii katika Agano Jipya, kitabu cha Ufunuo. Ufunuo kama ulivyoletwa kwetu na Bwana Yesu mwenyewe akipokea kutoka kwa Baba. Naomba tusome mistari hiyo. Mistari hiyo 6 ya mwisho. Biblia inasema sura ya 20 mstari wa 11 hadi wa 15. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu, wakubwa kwa wadogo, wakubwa kwa wadogo. Naomba limaki sana hilo, wakubwa kwa wadogo, sio wakubwa kwa watoto. Naomba angalie sana hilo, wakubwa kwa wadogo, wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa Katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, Mungu mwenye mamlaka, naomba mbariki kila atakayesikia, aliyoko hapa viwanjani Kasumulu na aliyoko kokote duniani anayenitazama kupitia mtandao huu. Najiweka wakfu kwako na umati huu na wote wanaonitazama na kunisikia, katika jina la Yesu mkombozi milele. Amina. Na leo tena nakuletea ujumbe mzito ambao hauhubiriwi mara nyingi. Leo nataka kuongea juu ya ziwa la moto, the lake of fire. Ujumbe huu hauhubiriwi kabisa sasa, ziwa la moto. Naomba andika, somo letu ni ziwa la moto. Unayetumia Kiingereza, the lake of fire, ziwa la moto. Kwa ninyi watu wa Kyela ni rahisi sana kuelewa maana ya ziwa la moto, kwa kuwa ziwa mnalo. Wangapi wamewahi kufika ziwani? Hili ziwa letu hapa, ziwa Nyasa, huwa mnayaona jinsi lilivyojaa maji eh? Sasa ziwa la moto, badala ya hayo maji ni moto. Ni ziwa hivyo hivyo, lakini badala ya maji ni nini? Ni moto. Na lina kina kirefu ambacho hakijulikani mwisho wake. Ndoe maji ujaze moto, na sio makaa ya moto, sio makaa ya moto. Tutautafsiri huo moto, unaitwa moto na kiberiti. Nadhani si Biblia inasema ziwa la moto na kiberiti. Sasa nitakutafsiria leo maana ya ziwa la moto na kiberiti ili uelewe maana yake nini, na ninaomba unisikilize sana. Kumekuweko maelezo mengi kuhusu maisha baada ya kufa. Kwanza naomba ni waulize swali, nani hajui kama kuna kufa? Nyosha mkono. Ambaye hajui kama watu wanakufaga, nyosha mkono. Ambaye anajua kwamba kufa kupo, maana ambaye angesema hajui, huyu lazima tungempeleka Mirembe Hospital. Ana ugonjwa wa akili. Kwa sababu yeye mwenyewe kuna ndugu zake hawapo, wamekufa, wamezika, na yeye amezika na amelia. Kwa hiyo swala la kwamba utakufa sio mjadala. Umezaliwa ukawa mtoto, baadaye ukawa ka kijana kadogo, sasa hivi ni mtu mzima. Hapa tuna marika tofauti, tuna watoto, tuna chipukizi, tuna vijana, tuna watu wa makamo, tuna wazee wenzangu. Baada ya uzee unaelekea wapi? Ni kuondoka. Kwa hiyo swala la kufa naomba tuelewane, sio la kulipuuza. Nataka unisikilize, acha kabisa kukaa umejisahau. Mwanadamu ni wa ajabu kabisa. Yaani leo hii anakula kwa shida, anabahatika, anaanza kabiashara, tayari benki kunakuwa na milioni 3 tu, wala sio milioni 300, milioni 3 tu. Yaani kuna watu wanaharibiwa akili na milioni 2 tu.
Na mwingine 500,000 tu zinamvuruga akili, huwezi kuelewa kabisa huyu binadamu gani. Mwingine ananunua kagari tu, kagari tu, yani kagari tu ambako nako ni shida, maana tayari kinaanza kula hela. Kwani unafikiri gari tunatembelea nasa ni kwa ajili ya ulazima wa kazi? Mwingine kagari tu. Kuna mmoja alifanya kituko sana mahali fulani, alikuwa kijana anasukuma mkokoteni wake. Sasa Mungu akatokea akambariki. Alipombariki akafanikiwa, akafanya sherehe ya kuaga umaskini. Ala, mbaya kabisa. Akawaita wale ambao sasa yuko levo nayo, maana naye ana duka. Sasa wenye maduka wenzake amewakaribisha, jamani, kuna sherehe, nataka kumshukuru Mungu. Kumbe amepanga kuja kuaga umasikini. Akawaita na ndugu zake waliokuwa wanasukuma mkokoteni pamoja, lakini ukumbi akagawanya. Hao ambao na wana maduka wenzake wakakaa huku, wale wasukuma mkokoteni wakakaa huku. Wenyewe wanapoingia wakajua labda tu ndio venue, ndio mpango wa ukumbi. Unajua ukumbi umeagizwa, wewe si unafika unauliza nikae wapi, kaa huku.